Kubwa ni kutaka amani katika nchi yetu na pia watu kutotufahamu vibaya maongozi ya Kenya. Tulipokuwa tukitaka kuwe na chama kimoja, ilikuwa ni kutaka kuleta udugu zaidi na watu kufahamikiana na kuondosha kila njia ya ukabila ama tofauti za dini ama mambo mengine. Lakini baada ya mambo mengi kutokea na pia kuona kuna watu wengine wanafikiria labda hatutaki demokrasi kwa kufanya chama kimoja, basi leo toka jana tulikuwa tuna mkutano mpaka leo tumemaliza kwa kuwa tufungue kifungu chochote ambacho kinaweza kumwata mtu yote atakaye kufanya vyama afanye. Kwa hivyo tumefungua leo na nia ni kuweza kumwata kila mtu apiganie ule uongozi anavyotaka, na tutakwenda baadaye katika election, na yule atakayeshinda ndiye atakayekuwa kiongozi.
Lakini sio muda mrefu zamani ambapo watu waliposema kama Kenya itachukua muda kiasi miaka 5 kwa vyama vingi kuletwa, lakini ghafla mambo yametokea. Hata nyie wakuu shangazwa na jinsi mambo yalivyokwenda kwa haraka.
Hata ulimwengu wenyewe pia huenda kwa haraka siku hizi, kwa sababu tukifikiria yale kizamani, lakini ulimwengu vile unavyoketi katika nchi yako sivyo watu wengine wanavyokujua kwa nje.
Sawa Bwana Shariff, sasa wacha nimuulize Abdilatif hapa ambaye ni kiongozi wa chama cha upinzani kilioko uhamishoni. Abdilatif, sasa mambo ndio yalivyotokea Kenya ndio kama hivyo. Sasa mnataraji kitu gani sasa, au kitu gani unahisi wewe kama mtu wa upinzani ungependa kuona kinafuata?
Mwanzo nafurahi kwamba Shariff ya mwenyewe ankubali hapo kusema kwamba lengo kubwa ni kutaka watu wa nje wasifahamu vibaya serikali ya Kenya, na kwa hivyo yaonyesha wazi kwamba mabadiliko haya yamefanywa si kwa sababu ya kutaka kuwasikiza matakwa ya wananchi wa Kenya, bali zaidi ni kutaka kuwafurahisha hasa nchi za magharibi ambazo ndizo zimekuwa zikisimamisha serikali hii ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tukisema kwamba ni serikali mbaya na ni serikali ambayo ina vitendo viovu.
Lakini imeshasema serikali kwa haijatokana na shinikizo za nje, lakini ni shinikizo za kwa sababu wameona hali ndani ya nchi ni sawa.
Sawa, maana najaribu, lakini mtu yote mwenye akili yake atafahamu kwamba ikiwa kwa muda wa miaka 23 watu wamekuwa wakisema kwamba mambo yabadilike, lakini serikali hii imekuwa ikikataa. Jana kwa nchi za magharibi, hizi nchi za magharibi zimeanza kuzuia misaada yake kuipelekea serikali hii, imeona kwamba ni lazima sasa tusikize. Ambao upande mwingine
Unafikiri ungeweza kujaribu kujifahamisha zaidi, pengine umetoka siku nyingi Kenya, bora nikutia katika laini ambayo utakuwa sawa sawa, utarejea
mimi nafikiri
Naam, nitakupa
nyumbani kushinda kuwa nje sana.
sasa Sheikh Shariff, tuendelee mbele, tutazame yale yanayotokea yatatokea kutoka sasa.
nafikiri
Unajua, kama mtu akiwa nje huwa na mawazo mengi sana. Kuna na mawazo kuwa matajiri walioko nje ndio mabana. Hata hawa ambao walikuwa wakitaka mageuzo katika Kenya walikuwa ni watumishi wa hawa wakubwa.
kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana.
Kwa hivyo sisi ni kuwaridhisha hawa walioko huku ndani, kwa sababu wasija kaharibiwa ubongo tukateta sisi kwa sisi. Ikiwa ni sababu ni multiparty iweko, lakini tunataka udugu.
Sasa haya ni majadiliano, lazima tuzungumze na wengine pia. Sasa tunaye Bwana Abdulrahman Babu hapa. Hao umesikia Wakenya wana bwana,
Abdulrahman Babu ni mtu ambaye mwanasiasa kisawasawa, akisema nitamfahamu.
ngojea basi kidogo. Bwana Abdulrahman Babu, umesikia watu wa Kenya wakilaumiana, nani unafikiri ataleta mabadiliko nchini Tanzania? Umesikia mabadiliko yaliyokuja Kenya, unafikiri mabadiliko nayo yatatambaa kwenda Tanzania pia ya kuleta vyama vingi vya kisiasa?
Hapana shaka. Kwanza nataka kuwapa heko kwa niaba ya tuloko nje kwa kuleta hii mabadiliko mapya ambayo ni jambo muhimu katika Afrika sasa. Si mradi mimi sitaki kuingia mambo ya ndani ya Kenya, hasa watu wa mwambao watasikiza Kiswahili chao kirefu, watasikizana wenyewe kwa wenyewe. Lakini kweli kwa sisi watu wa Tanzania ni mafunzo makubwa kwa sisi, na tutatizama uzuri maendeleo yenu ili na sisi tupate kujielimisha, kwa sababu na sisi tunakwenda mtindo huo huo na
Hiyo sawa sawa.
Lakini unafikiri mabadiliko kama wamekuwa wakizungumza hapa Abdilatif na Shariff Nassir, kuwa kila mmoja anasema mabadiliko yametoka nje, wengine wanasema mabadiliko ni kutokana na ndani kwenyewe. Tanzania tuseme mabadiliko yakija yatatokana na wapi?
yatatokana ndani, lakini vile vile na watu wa nje, maanake hao ndo wanaitwa wafadhili, na sasa wafadhili waking'ang'ania Hata watu wa ndani nao watapata watashtuka, kwa sababu kwa hakika nchi zetu zote, si Kenya tu, lakini nchi zetu zote tunategemea misaada kutoka nje, na wafadhili wakikataa tuko katabuni.
Na unafikiri tuseme nchi jirani kama Uganda nayo pia inaelekea pengine nao itafuata au?
Museveni kishasema kwa baada ya miaka 4 kutakuwa na multi-party. Ya, lakini kwa hakika Uganda ziko vyama vya siasa lakini haviachiliwi kuingia katika upinzani, lakini vinaendelea, havikufungwa.
Sasa Abdilatif, tukirudi kwako, mabadiliko serikali ndio yameshafanywa kwa haraka jana.